Mwanajeshi alimfumania mke wake akiwa na rafiki yake. Maamuzi aliyoyafanya yatakushangaza sana. Mi naitwa jimmygodfrey, hii naitwa Bongo Star Media. Leo wacha tufungue kurasa tutizame historia ya mwanajeshi aliyetoka kambini akamfumania mke wake akiwa na rafiki yake. Maamuzi aliyoyafanya na imani hata wewe yatakushangaza sana. Mwanajeshi mmoja aliyetokea huko Marekani katika kozi ambayo ilimgharimu takriban miaka miwili alikuwa anaitwa France. Mwanajeshi huyu alikuwa na mpenzi wake aliyekuwa anaitwa Rahma, ambaye ndoto yake kubwa ni kwamba akimaliza kozi baada ya miaka miwili atarudi atamuoa. Na alitaka kufanya hivyo kama surprise kwa mpenzi wake aliyempenda sana. Sasa siku hiyo asubuhi na mapema, akiwa tayari amerejea nchini kwao, akiwa ndani ya taksi, akiwa na dereva ambaye ni mcheshi na ni mkarimu sana, alienda katika mgahawa ambao mara nyingi Rahma alipenda kuutumia sana kupata chakula. Sasa siku hiyo akaenda kwa lengo la kumfanyia surprise mpenzi wake aliyekuwa anampenda sana, aliyekuwa ana imani kwamba huyo ndiye mke wake, huyo ndiye mke wa ndoto zake. Sasa siku hiyo akiwa katika gari akaifungua pete akiwa anaitizama kwa umakini sana, pete ambayo ilikuwa ndiyo pete itakayounganisha maisha yao hawa wawili katika nafasi ya upendo wa kweli, katika nafasi ya kuishi wote katika maisha yao yote. Sasa dereva taksi ambaye alikuwa amembeba France akaitizama ile pete akasema, wow, ni mwanamke gani ambaye ana bahati ya kipekee hii ambaye pete hii itaingia katika kidole chake? Basi France akamwambia pete hii ataenda kuvishwa mwanamke mmoja ambaye hata mimi sielewi nilimpata vipi. Ni mwanamke ambaye ananipenda sana, ni mwanamke ambaye ninampenda sana, anaitwa Rahma. Basi yule dereva taksi akasema, Rahma ni mwanamke ambaye ana bahati sana. Mimi nakupongeza kwa hilo bro. Kwa kuwa wewe ni mwanajeshi, wewe umeenda huko kuhangaika takriban miaka miwili kwa ajili ya kutulinda sisi wananchi, kwa ajili ya kulilinda taifa lako, basi mimi pia ninakupongeza sana. Na safari ambazo nitakuzungusha bure. Hii itakuwa ni kama pongezi na mchango mkubwa ambao wanajeshi mnatupatia katika taifa letu. Yule bro ambaye ni France akasema, bro, nashukuru sana, nina appreciate katika hichi ambacho umekifanya. Basi wakaendelea kupiga story wakiwa wanaendelea kumsubiri Rahma, wakiamini kwamba muda wowote atatokea katika mgahawa huo, kwa sababu kila siku ni lazima ataenda kupata chakula katika mgahawa huo. Baada ya dakika kadhaa kupita, jambo la ajabu sana likaweza kutokea. Yule mwanajeshi akiwa na dereva wakiwa wanamsubiri mpenzi wake Rahma, ghafla muda mfupi tu Rahma akawa anasogea akiwa yeye pamoja na mwanaume. Huyu mwanaume alikuwa ni mwanaume ambaye France anamfahamu, ni mwanaume aliyekuwa rafiki yake na France. Baada ya muda mfupi kupita, ikaonekana Rahma anaanza kumkisi rafiki yake na France, anamkumbatia, wanafurahi kwa pamoja na wakaenda sehemu wakakaa. Basi France ambaye ni mwanajeshi aliyetoka kambini akawa ana huzuni sana, haamini kile ambacho anakiona. Hata dereva taksi alivyoweza kumuuliza kwamba usiniambie kwamba yule anayepita ndiye Rahma, ndiye mpenzi wako. Jamaa akasema yule ndiye Rahma. Dereva taksi akasikitika sana. Dereva taksi akamuuliza, na yule ambaye yupo naye unamfahamu? Jamaa akasema ndio namfahamu, yule ni Robert, ni rafiki yangu. Basi jamaa alikutwa na uchungu mkubwa sana. Amemvumilia mpenzi wake kwa takriban miaka miwili. Kama ambavyo unafahamu, jeshini wanapitia mambo magumu mengi sana. Jeshini wanapitia upweke wa hali ya juu sana. Lakini aliamini kwamba ikipita miaka miwili nitakuja kumuoa huyu mwanamke wa ndoto zangu. Siku amerudi nyumbani, anakuta hichi ambacho amekutana nacho. Rafiki yake ndiye ambaye anatembea na mpenzi wake ambaye huyu alimfanya kuwa ndiye mwanamke wa ndoto zake, ndiye mke wake mtarajiwa. Basi yule mwanajeshi akataka kushuka kwenye gari ili aende akaanzishe shari, ikiwezekana agombane na rafiki yake na agombane kabisa na yule mwanamke wake. Kwa sababu yule dereva taksi alikuwa umri umeenda, akashuka naye pia. Ikabidi amzuie France, amwambie bro, unachotaka kukifanya sio sahihi. Umekaa jeshini kwa takriban miaka miwili, Kwa lengo la kuja kuilinda nchi yako, kwa lengo la kutulinda sisi sote, kwa lengo la kumlinda Rahma mpenzi wako ambaye ulimpenda sana. Unataka ukafanye nini sasa? Yule jamaa akajibu kwamba mimi nahitaji nimuulize tu kama yupo tayari kuolewa na mimi ama vipi. Yule dereva taxi kwa hekima akamwambia, bro, naamini hisia za mapenzi zinatesa sana, upendo unatesa sana, lakini yule sio mwanamke ambaye anastahili kuwa na wewe bro. Hata ukimuuliza akisema ndio, utafanya nini? Yule mwanamke amekuonesha kwamba hadeserve kuwa na wewe. Wewe unatakiwa kumove on, kuangalia maisha mengine na sio kwenda kugombania upendo ambao upendo haupo kwako bro. Basi ikabidi Francis amuelewe yule dereva taxi na akarudi katika gari. Dereva taxi akamwambia, ingia katika gari tuzungumze, tujue tunafikia mwafaka gani. Kweli Francis akaingia katika gari, wakaanza kuzungumza na dereva taxi kwamba nikupeleke wapi? Francis akasema sihitaji kwenda popote zaidi, ngoja nimpigie simu huyu mwanamke. Francis akapiga simu kwa mpenzi wake na kumuuliza upo wapi? Akasema sasa hivi naelekea kupata chakula. Akamuuliza upo na nani? Akataka kutaja lakini akajizungusha, akasema kwani wewe upo wapi? Nitakuwa na furaha sana kukuona mwezi ujao. Mwanamke aliamini kwamba mwezi unaokuja mpenzi wake ndio atarudi, kwa sababu ndio mwezi ambao kozi itamalizika. Lakini kozi iliwahi kumalizika na jamaa akaona ni bora nirudi mapema niende nikamsurprise mpenzi wangu, nimvishe pete awe mke wangu. Basi mwanamke akawa na kimuhemue, anashindwa kujibu vizuri kwa swali lolote ambalo anaulizwa na yule Francis ambaye ndiye mme wake aliyekuwa jeshini. Ikabidi Francis amfungukie, amwambie wewe ni muongo na umenisaliti, na umenisaliti na rafiki yangu. Ni jambo ambalo sijakaa kuamini, ni jambo ambalo limeniumiza sana kichwa. Wewe sio mwanamke tena wa ndoto zangu. Nimekaa kwa takriban miaka 2, imani yangu nikirudi nikuoe. Leo nilikuja kukusurprise, nipo katika mgahawa mbele ya macho yangu na kuona wewe upo na rafiki yangu, mnakisi, mnakumbatiana, imeniuma sana. Naenda nyumbani, naenda kupaki vitu vyako, nahitaji uondoke katika nyumba yangu. Basi hiyo ikawa ndio kauli ya mwisho. Akakata simu akamwambia dereva kwamba tuondoke, tuende katika location hii, ndiyo nyumba ambayo naishi. Jamaa akasema mimi nipo tayari kukupeleka sehemu yoyote ambayo utahitaji kuenda. Jamaa akasema sihitaji kuenda sehemu yoyote kwa sababu nyumba ambayo nakaa naishi na huyu mwanamke wangu. Kwa hiyo ukinifikisha hapo nitakuwa nimefika na sitahitaji tena kwenda sehemu nyingine. Mimi nashukuru kwa msaada wako, wewe ni rafiki bora sana kwangu. Basi Francis ikabidi afunge safari na kuondoka moja kwa moja hadi kufika nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na mpenzi wake. Alipofika hapo akaingia chumbani, akatoa nguo, akaanza kupanga nguo za mwanamke wake. Anachukua kila kitu ambacho ni cha mwanamke wake na kukipaki katika mabegi. Punde dakika chache tu mwanamke wake akawa anarejea, anaingia ndani. Anamwambia Francis, usifanye hicho ambacho unakifanya, usipaki vitu vyangu. Jamaa akasema sina budi, vitu vyako vyote nahitajika kuvipaki na sidhani kama utakuwa na nafasi tena ya kuongea na mimi kitu chochote kile nikakuelewa. Wewe ni mwanamke, ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye nilikupenda sana, lakini kwa sasa haudeserve kuwa na mtu kama mimi. Inabidi uendelee na maisha yako, mimi sikuhitaji tena katika maisha yangu. Basi mwanamke akaomba msamaha sana, akalia sana, lakini maamuzi ya jamaa yalikuwa ni kwamba sihitaji tena mahusiano na wewe, nahitaji uende ukafanye maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Yule mwanamke akasema, Francis, unajua sababu ni nini? Jamaa akajibu ni upweke. Mwanamke akasema ndiyo, takriban miaka 2 umekaa huko, nipo peke yangu, ndio kitu ambacho kimesababisha nifanye hivi. Francis akamjibu kwamba mimi nimekaa jeshini takriban miaka 2, unadhani sikuwa mpweke? Sababu yako haimati, sababu yako haina msingi wowote ule. Toka nje ya nyumba yangu, sikuhitaji tena na sihitaji nikuone katika macho yangu. Basi mwanamke akafungua mlango huyo, akafunga safari akaondoka, na huo ndio ukawa mwisho wa yeye na huu jamaa ambaye anaitwa Francis, ambaye ni mwanajeshi aliyeenda kozi kwa takribani miaka 2, na alivyorejea alichokutana nacho hakuamini macho yake. Maamuzi aliyoyafanya ndiyo haya ambayo leo na imani hata wewe umepata funzo kubwa sana. Niambie wewe, ungekuwa ndiye Francis, ungefanya maamuzi gani?
Na imani mapenzi yanaumiza sana. Hata katika makala hii ama stori hii inawezekana kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza. Ungekuwa wewe ni Friends, ungefanya maamuzi gani? Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana, kesho nayo ni siku, tutaungana sote hapa hapa. Nitakusimulia makala zingine nzuri ambazo na imani zitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Siku njema iwe nawe. Mimi ni rafiki yako ambaye kila siku nitakusimulia stori nzuri hapa hapa Bongo Star Media.